Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mshikaji wako kabisa karibu ambaye tunaona kidogo mna mautani huko mitandaoni, anakwenda kumvisha pete mke. Hebu toa neno lako hapo.
Mimi siye mtu ambaye naamini sana katika ndoa. Mimi niko kwenye ndoa, lakini siye mtu ambaye huwa naamini sana kwenye ndoa. Mimi naamini sana kwenye mahusiano. Hata siku moja kwa mtu wangu wa karibu au wa mbali, siwezi kumshauri kuhusiana na mahusiano wala kuhusiana na ndoa. Huwa naamini kila kitu kina muda wake na kila mtu kuna kitu ambacho anakitaka kwenye hii dunia. Maisha ya ndoa na mahusiano ni freestyle. Watu wanaishi vile ambavyo wao wanataka. Muda wako ukifika kwenye ndoa, mi huwa nafurahi ukinialika ili uingie, na muda wako ukifika kutoka kwenye ndoa utoke ili maisha mengine yaje kuendelea. So Haji ni kaka yangu, ni rafiki yangu, na mimi nilisha hapa kumsupport kwenye kitu chochote ambacho yeye anaamini kinampa furaha, kwa sababu yule sio mke wa Tanzania, akimuoa anakuwa ni mke wa Haji. So as long as yeye anaamini kwenye ndoa, anaona kuna baraka anapata, kuna mahali anasogea, na mimi kama ndugu yake, why nisije kuja kumuunga mkono? Kwa hiyo mimi ndugu yangu, rafiki yoyote yule ambaye anaingia kwenye ndoa, mimi I will be there to support him or her, kama ambavyo nimekuja kumsupport Haji.
Kwa manake zile ambazo huwa watu wanaona mitandaoni unaandika hivi, kama unamsema naye anakuja tena anajibu pale kama anakupiga dongo, huwa ni matani, lakini wewe na Haji siku zote mko sawa.
Kuna platforms tatu ambazo bahati mbaya sana watu wanazichanganya. Sisi, mimi na nyie, tunafanya kazi kwenye electronics na wengine wanafanya kazi kwenye media na wengine wako kwenye print, wako on ground, etc. Si ndio? Kuna maisha ya Oscar akiwa on radio, on TV, kwa sababu kule kuna audience yake na target zake. Kuna maisha ya Oscar akiwa kwenye social media, kwenye digital platforms, kwa sababu zile zina watu wake, zina mambo yake, zina target zake. Halafu kuna maisha ya huko on ground. Unajua ukienda Instagram size unaweza kukuta kuna marais wako kule. Yaani Instagram mpaka kuna jeshi. Kuna watu wanaandaa katiba mpya kule. Kuna maandamano yanafanyika kule. Kuna tuzo zinatolewa kwa sababu kule kuna viongozi wao. Ile ni nchi inajiendesha kule. So ukija huko ni ground nako pia kuna nchi, kuna vitu vingine. Kwa hiyo kuna Oscar Oscar na Haji Manara wa on digital platforms na on ground. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo kinachofanyika kule kwenye digital platforms sio utani, ni serious kwenye context ya kule, na kinachofanyika hapa ni serious kwenye context ya hapa.
Oscar Oscar wa mtandaoni huwa wanamnoti kama muuni. Sasa najiuliza akiwa nyumbani kwake kwenye familia huwa mke wake anamchukuliaje na familia kwa ujumla? Kwa sababu Oscar Oscar wa mtandaoni hata mimi kuna muda anasema huyo Oscar ni muoni. Sasa kule familia huwa inakuwaje?
Kwa bahati mbaya nyingine, mimi niko kwenye ndoa kwa miaka mingi sana, umeelewa? Haujawahi kuona hata siku moja nimemposti huyo mama mzungu, si ndio? Ni kwa sababu mbili. Niko kwenye ndoa, lakini mimi siamini kama maisha ni ndoa, unanielewa? Kwa hiyo tabia zangu za nyumbani kwa namna yoyote ile haziwezi kufanana na tabia za kwenye social media, kwa sababu social media jamani, na rais wake kule, kuna waziri mkuu. Ukija huku kuna sheria zake, kuna waziri mkuu ambaye yuko huku. Kwa hiyo nyumbani inabaki kuwa nyumbani, nje inabaki kuwa mtaani. Kwa hiyo nadhani tukitaka hizi tabia sasa za Oscar nyumbani, siku moja ndugu zangu niwaalike, twende tukamwone mama mzungu nyumbani, alafu tumalize hili jambo, si ndio?
Yeah.
Okay, Oscar natamani sana kujua kwa sababu natamani kujua kuhusiana na Dula kama vile nimeona, kwa sababu kuna siku nimeona umeandika Kadongo afu Dula msanii.
Nani? Dula? Dulla Makabila?
Wasanii huwa ni washikaji zako sana najua. Tuje kwa Dula. Kuna siku uliandika Kadongo, yani hiyo siku naye alikuwa ameposti mbwa na gari. Wewe ukaandika kama Kadongo, watu wote mtandaoni wakachukulia umempiga yeye. Alafu ile siku ndo siku kabisa Manara naye ametangaza kuwa karibu na Zailisa. Labda pengine wewe mnawasiliana na Dula. Nataka tu kujua hilo kama wewe unakuwa na mawasiliano na Dula.
Mimi na Dula tunafahamiana. Sawa? Kuna watu kwenye maisha ambao unafahamiana nao, kuna watu ni rafiki zako, kuna watu ni ndugu zako. Mimi Dula tunafahamiana naye, lakini sio rafiki yangu, sio ndugu yangu, hatukutani yani kwenye kitu chochote. Hatuna utani, hatuna ukweli, hatuna kitu chochote. Sometimes inaweza ikatokea ukafanya kitu na inaweza ikasound labda umemsema mtu au umefanya kitu chochote, lakini isilete maana hiyo hata kidogo. And by the way, hata huo urafiki wa mimi na wasanii ni kwa namba ndogo sana. Yaani sidhani hata kama nafikisha wasanii watano ambao ni rafiki zangu.
Basi tuseme ni mashabiki zako basi.
Unaona, yani it's not true. Kwa hiyo kama iliwahi kutokea, again, kama iliwahi kutokea, kuna kitu nimewahi kufanya kwenye mtandao wa kijamii ambacho tafsiri yake ilikuwa ni kumsema Dula. Asa naomba anisamehe yeye na watu wote ambao walikwazika. Haijawahi kutokea. Tangu Haji amekuwa na Zailisa, sio? Umewahi kunisikia nimesifia au nimetania kitu chochote? Umewahi kuniona kwenye post hata yoyote nimewahi kuweka hata comment yangu? Mimi naweza kumtania Haji, lakini siwezi kumtania Zailisa kwa sababu yule ni mpenzi wa Haji ambaye anakwenda kumuengage and who knows, possibly ataenda kuwa mke wake. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi, yani siwezi kufanya kitu chochote ambacho kinahusiana na Dula, connection ya Zailisa. Mimi Haji ndio rafiki yangu. Haji naweza kumsema kitu chochote, sio watu wawili. Sijawahi hata kucomment kwenye post yoyote ya Dula, ya Zailisa au ya Haji ambayo ina attach.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.